Paris, Ufaransa. Mchezaji wa kimataifa wa Morocco Achraf Hakimi amekuwa na mada inayovuma duniani kote baada ya mke wake kugundua kuwa hamiliki chochote licha ya kupokea mamilioni ya pesa kutoka kwa klabu ya Paris Saint-Germain na timu ya taifa ya soka ya Morocco. Ugunduzi huu ulifanywa wakati wa kesi ya talaka inayoendelea mahakamani baada ya mkewe Hiba Abouk kuwasilisha talaka Machi mwaka huu na kuomba apewe nusu ya mali ya pesa zote alizomiliki mwanasoka huyu. Kwa kushangaza, aligundua kuwa Hakimi aliandika jina la mama yake mzazi kwenye mali zake zote. Hiyo inamaanisha kwamba kila alipohitaji chochote alikuwa akimwomba mama yake amnunulie. Wawili hao walianza uchumba mnamo mwaka wa 2018, walioana mnamo mwaka wa 2020 na wana watoto wawili wa kiume. Aliwasilisha kesi hiyo mnamo Machi mwaka huu. Hapo awali, beki huyu nyota alikuwa ameshtakiwa na kosa la kumbaka mwanamke aliyemwalika kwenye nyumba yao ya ndoa wakati mkewe na familia yake walipokuwa huko Dubai. Wakati huo huo, baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii wameguswa na hatua hiyo ya Hakimi.